Haya, ndo kama hivi mlivyoniona, nipo na mama zangu. Ehe, nipo na kipenzi chenu Dawa, maana mshanitumia sana meseji bwana Dawa, Dawa, Dawa huyo. Kama kawaida yenu mlivyomuona. Na hapa leo nataka tuzungumzie kuhusu kausha damu. Ehe, maana mimi ninavyojua kausha damu inaga faida. Kausha damu siku zote na hasara. Itakusaidia asubuhi, jioni unasimangika. Uongo uongo? Maana haiwezi kukusaidia usiku ile. Dahawa, nataka sasa uambie Watanzania kausha damu madhara yake. Kipi kitakachosababisha kausha damu ili binadamu utoke katika ubinadamu uonekane mnyama? Maana kausha damu si kwa wanawake tu, mpaka kwa sisi wanaume siku hizi tunaenda kwenye kausha damu. Haya, bismillah.
Kwa upande wangu nataka kumpa Bi Najma nafasi hiyo kwa sababu Bi Najma anapokea kesi, anapokea vitu vya riba, watu wanamwekea bondi, mpaka simu, mpaka mashuka watu wanaweka bondi, wanaweka mpaka mapazia yalokuwa mapya kwa Bi Najma, kwa sababu yeye anapokea hizo kesi, anawapa watu maokoto, wanaweka bondi, wakishamaliza kausha damu tena usiku au siku ya pili yake wanarudisha, jioni wanafuata tena.
Naam. Ndio.
Namwachia ndugu yangu Bi Najma.
Tafadhali ujitambulishe, jina lako nani, almaaluf nani?
Na mi
Huku namwangalia mpiga picha wangu pale akuze hivi.
jina langu naitwa Najma Sharif.
Naam.
Kwa jina maarufu Kijumbe.
Kijuu. Kofia yangu pembeni.
Kijumbe sio mbabaifu.
Anaongea huyu.
Ah, kabisa. Kwenye sekta hiyo, sio shida zake. Shida wewe unaingia kwenye kijumbe.
Na mimi kijumbe sina ugagai. Mimi sina ugagai.
Shida tu hapa, mtu akishaenda kuchukua kausha damu, siku hizi haitwi kausha damu, yaitwa chupi mkononi.
Ndio.
Upo. Kama yaitwa chupi mkononi, mtu atakuja, Danajma naomba unigee japo shilingi 30,000, sijui hivi na hivi. Utatoa ile 30,000, sasa hivi nakuletea, naambia haya, hamna shida. Atachukua ile pesa nitampa, nikishampa ataenda fanya haja zake, akishamaliza ile hela hairudishi, abaki nayo.
Anabaki nayo.
Atakaa, akishakaa kashamaliza tayari nani, kashamaliza tayari ile haja yake, shida zake za kausha damu ile, kashaenda alipa lile rejesho.
Shida zake zile.
Kesho atakaa, oh Danajma, basi nakuomba shike hii simu yangu kwenye ile pesa. Nigeye, naomba nigeye shilingi 20,000, maana simu yangu labda ina thamani ya 200,000 au 150,000.
Na simu zao ndo zile za kukopa.
Na simu zao ni zile za kukopa. Utakaa
Asiporudisha deni tena kule zinapigwa pini.
Unablokiwa.
Nye.
ehe, yapigwa pini.
Maana kaa chumba chako tena unaona ndio kaa chumba ndio.
Nishaletewa nazo simu mbili humo ndani, Infinix, moja Nokia.
Ndio.
Basi akishakuja kama vile wewe utachukua, hujui kama ile simu ni ya mkopo, utaichukua ile simu utaiweka ndani, baada ya siku mbili tatu wajaona simu waiwasha, simu haiwaki, imefungiwa.
Ndio.
Nakaa nahangaika, namfuata huku na huku huku na huku, tuomba na msamaha, yaisha. Baadaye akaja arudishia pesa yangu.
Lakini wakati umemchamba kweli.
Lakini wakati huo nishamchamba tena, nimemchamba kisawa sawa. Kausha damu yatumaliza na sisi wanawake.
Marhaba.
Sisi wanawake yatumaliza kivipi? Mume wangu labda kwa siku aniache shilingi 10,000 ya chakula.
10,000. Naam.
Unaiacha wewe.
Akishaniachia ile 10,000, mimi hapo nyuma tayari nishakopa kausha damu, mume wangu hafahamu. Ni kwamba kama hafahamu yule mume, mimi nitachukua shilingi 4,000 nitaenda toa rejesho.
Urudishe mzigo wake.
Nirudishe nani rejesho la watu.
Lakini wakati huo unaichukua ile hela wewe mume hujamwambia.
Sijamwambia kama nimechukua mkopo, nimechukua kisiri, nimemaliza haja zangu, labda na mtu labda nenda mtunza au na mambo yangu mwenyewe binafsi, umeona?
Ndio. Na kuna vile vicheza singeli tena vile vinatusumbuaga vile.
Ehe. Sasa ile hela nikishaichukua 4,000 nikishaiweka pembeni ya kausha damu, mimi nabaki na 6,000. 6,000 ile ina changamoto. 6,000 ile labda nimeambiwa leo nipike nyama, na nyama sasa hivi nusu ni 4,500. 4,500 kuna mchele, kuna nyanya.
Buku jelo pale imebakia.
Sasa hivi hali nyanya hazishikiki. Nyanya moja ni 250.
Bwana.
Bado mchele.
Napikaje pale? Ibidi sasa nikanunue mboga ya majani, nitie nyanya mbili, nichukue na mchele, niufunike, nitafute dagaa la buku, niliweke pale. Akija nimwambie hivi, mama kanipigia simu nyumbani, kaniambia hana pesa hivi na hivi, hajala tokea jana.
Anaongopa tena, anaongopa.
Natia hivyo. Kuna kesho sasa takiwa tena shilingi 4,000. Kesho shilingi 4,000, mume kaniacheni shilingi 7,000. Maana hana tena shilingi 10,000.
Ndio.
Hali sasa hivi imebadilika kimaisha. Natakiwa nilipe. Nachukua simu sasa, nampigia kaka au nampigia dada au nampigia mjomba, naomba unisaidie mwanangu aumwa, mwanangu hivi. Akishanitumia ile la mwanangu haumwi.
Naichukua ile pesa ndaipeleka kwenye kausha damu.
Mwisho wa siku mtoto ushamtia zohari.
Mtoto ushamtia zohali, loka hajaumwa, kesho kaumwa.
Unampigia
Unaomba wapi?
Wampigia nani simu?
nani tena?
Sina wa kumpigia. Upo.
Ndio.
Haya, nakaa. Kama juzi jirani tu alichukua kausha damu, kuchukua kausha damu.
Mm. Mm. Mm.
Mumewe hajui.
Mm.
Mumewe hajui, kenda kachukua kausha damu, kumbe halipi rejesho. Kuwa halipi rejesho, watu akaja akachukua vitu ndani. Kuja kuchukua vitu ndani, mume arudi kazini akuta vitu hamna, mbona kitu fulani hamna? Oh, hivi na hivi hivi, wakati mume tayari uko njiani alikotoka tayari kashapata tetesi. Unajua tena dunia yetu haina siri.
Mafriji yetu hayagandishi. Mm.
Ehe. Kashapata tetesi, mume aje amkuta mke kitu fulani ndani hamna, mbona kitu fulani hamna, na ndo kakiandikisha.
Ndio.
Maana siku hizi kuandikisha hutakiwi uandikishe godoro.
Ndio.
Uandikishe friji, TV, sabufa, kitanda, godoro hawataki, kabati ndo analolitaka.
Mm. Mm. Kitanda? Maana tena ndo umeandikisha tena nani godoro, mtu achukue godoro tena kitanda sikaka kwa cha jeneza tu.
Umeona eh?
Maana unalala kwenye jeneza.
Sasa ndo hivyo. Kuja TV haipo kutani, maanake alafu na wao watembea na akili yako.
Ndio.
Tembea na akili yako kitu gani? Ukataka kuchukua TV, afu ukasema hivi, usichukue TV kaka, basi nakuomba chukua hiyo redio.
Mm.
Kwa waona hii TV ndio ina thamani.
Ndio ina maana.
Subiri niichukue TV. Ataichukua TV, ataondoka na mume, akija TV haipo. Haipo, kija makofi. Makofi, nenda nyumbani nikapumzike. Kuna ndoa tena hapo?
Ndio hamna.
Ndoa hakuna.
Kajitakia nani sasa?
Kajitakia na nikajitakia mwenyewe. Warudi nyumbani waulizwa.
Mm.
Haya, umerudi kwa sababu gani? Oh, kwa sababu hivi hivi, kwa nini kumshirikisha mumeo?
Mm.
Oh, mimi nilikuwa nina shida, alikuwa nadaiwa, sijui nilicheza mchezo, ulinishinda njiani, sijui hivi na hivi, hivyo.
Yule mwanaume yule rafiki yake nani Karim Mandonga yule. Ndio maana kumbe watu mnawapagaila.
Upo watu. Kwa hiyo sasa hivi changamoto ni hiyo. Au mtu biashara yangu mimi napika maandazi.
Ndio.
Maandazi nikishapika nishaka kare pale asubuhi. Maandazi thamani yangu labda nimenunua unga kilo 2, nimenunua sukari, nimenunua hivi, natakiwa vile vitu nivirudishe.
Mm.
Pale pale nitoe shilingi 4,000 ndio nikalipe kausha damu. Alafu hapo hapo nitoe hela ya unga ambao kesho natakiwa niponde tena unga, ninunue mafuta, ninunue sukari, hamira, iliki, nipike maandazi. Yawaje? Na mimi tena shilingi 4,000 ile ya faida nishaipeleka kule na maandazi labda hayajaisha bado yako ndani.
Tihani huo.
Yawa vipi? Kwa wanawake atakiwa tujirekebishe, tutizame kazi za kufanya na tutizame mikopo ya kukopa. Mikopo ya kukopa ambayo ina faida kidogo ipo, ambayo kidogo inastahamala, na watizama na kazi gani ambayo mimi nachukua huu mkopo, ndafanya kazi gani. Solo mimi nachukua mkopo ndampa Dahawa. Dahawa ana harusi ya mdogo wake. Dahawa sina shilingi 50,000 hii.
Ndio.
Nimeikopa jana hiyo kausha damu 100,000 na sipewi 100,000 yote napewa shilingi ngapi?
Ndio.
90,000. 90,000 hiyo nikishapewa narudisha shilingi 4,000 kwa siku. Nikimpa dawa 50,000 nabaki na shilingi ngapi? 40,000. 40,000 sijatia wanja, sijafanya makeup mimi, sijafanya chochote.
Ndio.
Kesho kwatakiwa 4,000 irudishwe. Kesho kutwa kwatakiwa 4,000 irudishwe. Sina kazi, nasubiria labda nini? Namsubiria mume au sina mume. Hiyo shilingi 50,000 nishaambia dawa hii sijatia wanja, sijaenda fanya makeup. Kuna sare labda alimwambia dawa nipe hiyo sare, alafu nitakuja kurudishia, nitakuja kupa pesa. Dawa kanipa, takiwa nimrudishie ile pesa yake ya kitambaa. Nafanyaje mimi?
Hauna la kufanya.
Sina la kufanya. Kama sina la kufanya, ibidi niende sehemu nyingine ili nipate pesa ya rejesho.
Ndio.
Kwa sisi wanawake tuna changamoto kubwa, tena kubwa. Ukitizama labda na watoto na familia, yatakiwa watoto waende shule, mtoto labda mmoja asoma sekondari, wengine wasoma shule za msingi.
Mm.
Kuna mitihani kila siku sasa hivi mashuleni.
Buku buku.
Bukubuku. Wala kwanza jerojero, nasari jerojero. Kwa siku zakatoa shilingi 4,000 au 5,000.
Hiyo nauli ya shule tu hiyo.
Mbale hela ya kula, hiyo hela tuition na ya kula shilingi 5,000.
Mm.
Hela ulioachwa juu ya meza ni kama hiyo. Wafanyaje? Na mimi nishaenda kopa kausha damu.
Dawa. Unatuambiaje katika hilo?
Mimi nachotaka kusema tubadilike. Naendelea kusema tena tubadilike.
Ah, yani sasa usema tubadilike unaniangalia mimi. Yaani mimi nimekaa kwenye kundi la kina mama, si ndio?
Na wewe niache.
Sema kina mama tubadilike. Karibu.
Odi. Nasema narudia tena tunatakiwa kubadilika.
Mm. Naam.
Si kina mama peke yetu, mpaka nyinyi kina baba.
Mm.
Maana kausha damu sisi kina mama peke yetu.
Mimi na ndugu yangu anaitwa Mohamed Songa alichukua kausha damu. Basi nilikuwa ninachoka hizo hodi zake.
Hilo kweli?
Dahawa nipe 100, nipe 200. Tena kisikia mimi tena kwa sababu ninafunda najua kila siku naingiza wali.
Ndio.
Dada nipe nitazilika. Wifi yako atajua. Kumbe hata wifi yangu kamficha pia hajui. Sio mtihani huo.
Kachukua tu 100.
Lakini sasa nyinyi kina baba mnachukua kausha damu kwa ajili gani? Au mnakuwa mna nyumba ndogo zinakuwa zinawaelemea ya ndani unashindwa, unaiuzi ya nje tena ndio unaijazia, ndio ile kausha damu inapokuadhiri sasa.
Sisi kausha damu zetu, si unajua kuna ile minazi kipemba ile. Si unajua minazi kipemba ile? Iko chini chini ile. Inatuchanganya.
Kumbe ndio inasababisha mchukue kausha damu nyewe wanaume. Basi huu msiba utakuwa wa taifa.
Na ukifika na kukausha kweli.
Hana maskhara kama nilivyokuambia mwanzo, Kigali nje mpaka saa 4 usiku wana wewe.
Kweli.
Ndipo ndugu yangu Mohamed Songa ndo anapokimbilia kwangu sasa. Kwake akapaona pachungu. Kwa sababu asipauke mchezo, nitakuletea umuone.
Nakapauka.
Nitamvuta kwenye kipindi nitakuletea. Alafu umwambie, afu umuone alivyokaushwa na hiyo kausha damu.
Hiyo sawa.
Kwa hiyo sote kwa ujumla, wanawake kwa wanaume, tubadilike.
Sawa.
Turidhike na kipato tunachokipata. Kama huna uwezo mwambie mwenzio sina uwezo.
Ndio.
Huyo mnazi mwambie pia mi uwezo wangu mdogo, na ukiingia wewe kuna mwenzio katika ile 5, wewe nitakupa 2, mwenzio nitampa 3 kwa sababu ana watoto.
Kipemba.
Sijui unanielewa vizuri?
Sawa. Uwezo wa kuongeza uwezo wa nafsi au wa mtu usoni mwake, bwana mimi nitakupa 2 wewe 3.
Tatizo lenu mkifika kule mnajinadi wewe una gari wakati hata pikipiki huna.
Kweli.
Mwambie ukweli. Mimi bwana fundi makenika na mpaka ninge chini ufungua gari ndio napata hela. Yeye anaagiza tu, baby, naomba niletee chips kuku, sekela, pizza.
Baga.
We tena unaingia.
Na mtu anaagiza vitu hivyo tena unakuta ndo kama mimi anakaza kitandale huko.
Umeona sasa hapo ndo maajabu yanapozidi kuongezeka.
Anaagiza vitu vya Masaki.
Mbona raha. Umeona faida na hasara zipo, tuache tubadilike. Kina mama na kina baba. Maana mwanzo ulikuwa ikausha damu na mikopo, tulikuwa sisi wanawake ndio tunaongoza. Jamani, wanawake wanaongoza kwa mikopo. He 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 he, mara kigali hicho. Pick up inaingia kwa nani sijui. Sasa hivi mpaka nyinyi kina baba. Bora si wenzetu tunacheza shughuli tutapata kijora. Nyie mtauza suruali mjue.
Sasa hivi uoni huko sasa unakuta kabisa mtu mzima tena ndevu nyingi, ana mvi, anaenda kusajili laini, anakausha damu.
Hatari tu.
Na sasa hivi kausha damu nimemsindikiza mtu mimi mwenyewe nipeleke ndo kanidhamini.
Ndio.
Nafika pale, twafika tuambiwaje, una chombo cha mafuta?
Chombo cha mafuta.
Chombo kinachotumia mafuta, usafiri unaotumia.
Sufuria sina cha mafuta ya kula.
Wewe hamna kutia mafuta ya kula.
Sio kweli.
Nafika pale bwana, tuambiwa haya chombo cha mafuta kama vipi? Tukaambiwa uwe na pikipiki, uwe na gari, ndio wanaotaka.
Gari. Ndege.
Upo dahawa.
Wewe ulijua sufuria na jiko na mafuta.
Twafika pale bwana, twarudi. Naambia shoga, kwatakiwa vyombo vya mafuta, una pikipiki au ndio upewe mkopo? Haya ume zetu ndio una mume labda afanya kazi bodaboda.
Yeye mwenyewe bodaboda yake ya mkopo.
Bodaboda yenyewe ya mkopo.
Na unaenda kuombea mkopo.
Atoka ende mbia mkopo. Mkopo wenyewe basi shilingi ngapi? 100,000 ndio mwanzo wa kupewa.
Hujapoteza?
Hujapoteza usafiri.
Na mwenzako ule mkopo toka amechukua kwa bosi kalipa 70,000.
Ndo anapokuja akaja akanambia na mimi wapo waume pia na ushawishi wake zao.
Ndio.
Yeye kashachukua mkopo umemshinda.
Kanichukulie.
Na kombe ndo kanichukulie mkopo. Japo akausha damu. Natoka mimi titi mume wangu tena kanambia atalipa rejesho. Mimi sijui kama pikipiki kaipeleka kausha damu, ishakuja chukuliwa.
Hapa mnasema mimi. Hapa mnasema mimi.
Kwa nini tukusemewe?
Naja mimi naenda kopa tena kausha damu, mdhamini ni nani? Mdhamini ni mume wangu. Stendi ndio alionambia.
Ndio.
Kweli.
Nyinyi si wake zetu lazima mtatudhamini.
Kwa hiyo sasa mimi natoka ndamchukulia mume, tuaja tuweka samani kitu fulani ndani. Maana mimi tena cha mafuta unacho, mimi sina cha mafuta. Ila na TV na kitu fulani naombeni nina shida.
Au cha petroli.
Cha mafuta una charuku.
Umeona?
Ndio.
Nafika pale mume anichukulia dhamana, watu waja ndani waandikishe hivi na hivi, napewa ule mzigo. Nikija namkabidhi mume. Mume auchukua ule mzigo, mimi najua labda enda fanyia nini, auchukua enda upeleka kwenye kausha damu.
Kwa bosi.
Kule kwake yeye, sio kausha damu kwangu mimi sasa. Enda alipe ile kombo ile pikipiki, astirike na aibu ili mimi sijue aibu yake. Ambapo ile hela alichukua akaenda tafuta sehemu akaipeleka.
Sasa kazi inakuja.
Sasa mimi nataka niwaambie wakina mama. Nyinyi wakina mama bwana, sisi wakina baba. Sisi afu sisi tunajua sana kutafuta.
Afu sisi ndo tunaumia na mambo ya kausha damu akina baba kama sisi, wakina kibakuli mwogo mchungu. Tushalipa sana kausha damu, Mwenyezi Mungu anajua. Kwa hiyo tukaambia mkatukope nyinyi ndiye mkakope. Yala uyala mwafasa mkopo mzuri sasa dawa ule unaenda kumkopea mwenzio ambaye hauna ndoa naye. Ule ndio mkopo mzuri kwa sababu mkigombana chukua begi lake anaondoka unabaki na deni lako.
Umesema?
Hivyo hivyo.
Umesema?
Yaani mkopo mzuri kumkopea mwenzio. Kumkopea mwenzio. Mweyote anjaoana.
Ili tena zile shengesho na Zanzibar uniachie.
Mwenyewe utajua.
Tena na wewe ukatai. Akikwambia wewe ambaye mjaoana, maana unasema mtarajiwa.
My honey.
My honey, mtarajiwa wangu.
Na siku hizi kwenye barua ukiweka 20,000 tu ndoa tayari.
Unasema namnenda kumchukulia mtarajiwa. Kumbe mtarajiwa naye anamtarajiwa.
Ndio.
Kwa anakuachia kisaka mbele huko.
Alafu ndo ukinikuta mtu kama mimi ushanikopea tayari. Makusudi napita dirishani naanza nishibe nilale njaa, unasema chombo hiko kimepita. Cha jioni mvumbue.
Hatari.
Unasema kabisa chombo hiko.
Cha msingi tukubaliane tu kati ya mimi na wewe tubadilike.
Ndio. Ameshabadilika.
Ushaelewa? Kati ya mimi na wewe tubadilike, kwa sababu kausha damu sio nzuri.
Ndio.
Kausha damu haileti maendeleo.
Sawa.
Badala kwenda mbele tunarudi nyuma. Mimi nilikuwa kama hivi naona nyama zangu, kinkiingia kausha damu utanikausha, nitakuwa kama songa. Nakwambia namsikitikia wewe ndugu yangu.
Huyu tunatamani kumuona huyu.
Nitakuletea wewe ndugu yangu, nitakuletea kanyooka kama penseli.
Au ndio yule alienda kukopa hela yule 40 ya mwanae akaenda kupiga madufu kachukua vyoo vitatu.
Sasa wewe umesahau. Mbona utakunia?
Alikosa hela mchele.
Wewe msahau, ndio hiyo nampeleka mbio nakwambia.
Asema sasa ukimkuta anatembea barabarani anaongea mwenyewe.
Umemuona alivyonyooka peke yake.
Alafu yule unajua ana asili ya ufundi fundi yule. Unaweza kukuta anatembea mwenyewe connect 2000, star 3000, anatembea bwana vipi bwana? Ah, fresh baadaye basi. Kausha damu hiyo.
Inakausha kweli.
Na inatia watu uchizi kweli.
Cha msingi, cha msingi, cha msingi tubadilike. Mbona kabla mambo ya kausha damu hayajakuwepo watu walikuwa wanafanya mambo yao na shughuli zinaendelea? Kulikuwa hakuna mambo. Mbona ndoa zilikuwa zinashamiri? Unajua ndoa nyingi zinavunjika sasa hivi kwa sababu ya makausha damu.
Na single mama.
Chanaelewa?
Single mother.
Kibao. Tukubali tu hali zetu. Tukubali hali zetu, tuwache mambo ya makausha damu. Tuingie vikoba.
Unajua
Vikoba unanunua hisa ina afadhali.
mimi siku moja shie kwenda sehemu nikakuta kama nani. Mimi nikajua maharage haya yametiwa nazi. Kumbe mtu kaenda, unajua yale maboga yale. Zile tunda zake zikachukua kazikausha, Yesu kapewa mboga akasema nimekuja na mboga mpya. Mpenzi mtazamaji wetu, hapa tumalizi leo. Sasa hivi ndio muda wa goma la uswazi. Japokuwa tu na mimi leo nikasema nitie vitu vyangu nije nionekane.
Ndugu yangu, hivi vitu vyote leo kama unachupa maji. Sijavielewa. Alafu juu nakuona kama bodybuilder kwa namna hii. Sasa sijajua kama unaenda gym ama vipi. Sijakuelewa yani leo. Mganga si mganga.
Wali dawa, ujue siku hizi maharusi wa siku hizi nguo wanazovaa. Mabibi harusi wa siku hizi wakivalishwa zile nguo zao kuna madude ndani wavalishwa. Ujue watizame sana maharusi wa siku hizi hawakai kwenye viti.
Bana tumbo.
Wakienda holini hawakai kwenye viti, wasimama mwanzo mwisho.
Wanasimama.
Tizama harusi zote.
Samahani. Sasa na ndugu yangu kashakuwa anaanza kujiandaa na harusi au? Ndugu yangu kibakuli sijakuelewa.
Yaani
Leo sijakuelewa. Huu msuli kama unavuka maji na hukujui ilivyokaa namna.
nakwambia kwa
Au unaenda jimu?
yaani hapa sitaka kuonekana baby face, nimebana tumbo.
Ndio unasema watu wa mjini.
Six pack.
Na mimi naziona.
Sasa bahati mbaya na mimi sasa kwenye kubana tumbo ile. Mwenyezi Mungu naye kanijalia nyonyo. Sasa mbona mnanicheka?
Michael Baba amekaa kama wale watu wa Kizanzibari wanacheza msele wale.
Manake hivi vitu tuko tuna nyimbo unipe mapenzi yangu naima Mola wako ndiye wangu.
Wale wanacheza msele.
Ndo hiyo msee kwetu Zanzibar kule. Sasa na hiki nilichotia hiki kikoo hiki. Manake na sisi wengine tunalala dago. Unajua kulala dago? Unaweza ukalala alfajiri ukamka alfajiri bila sababu.
Umeona? Na kumbe Zanzibar kuna watu wa tumbatu.
Watu mbatu.